Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mnaendelea kunifuatilia katika chaneli hii. Ikiwa huja subscribe, na kuomba usubscribe, ulike na kukomenti ili kuendelea kujifunza na kupata maarifa kupitia chaneli hii. Niwaombe wale wote ambao mna shida, mnahitaji dawa, mnahitaji tiba, kokote mlipo, uko nje ya nchi ama uko ndani ya nchi, unahitaji tiba, wasiliana nami Dr. Sebuse kwa namba zangu hizo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tiba itakufikia kokote uliko. Ndugu zangu, nimeonelea kuletea somo hili la namna ya kutumia dawa ya italigula katika kufungua jambo lolote. Namna ya kutumia dawa ya italigula katika kufungua jambo lolote. Jinsi gani unaweza ukaitumia dawa ya italigula katika kufungua jambo lolote. Kumekuwa na kesi nyingi sana kwa watu. Watu wanafungwa uzazi. Kuna watu ambao uzazi umefungwa. Mtu anatumia dawa, anatumia kila aina dawa, lakini bado uzazi haujafunguka. Kuna watu ambao wanafungwa miili yao kiasi ambacho miili yao inakosa mvuto, miili inakosa mvuto. Lakini pia ni watu ambao wanahangaika sana katika masuala ya riski, riski zote zinafungwa. Lakini pia kuna watu ambao biashara zao zinafungwa, biashara zinafungwa, hawaoni manufaa ya biashara zao, kwa sababu mtu anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni lakini hapati wateja. Mtu anakaa asubuhi mpaka jioni lakini hapati wateja. Sasa leo nimewaletea dawa hii ya italigula, tutaona namna ya kuitumia katika kufungua biashara yako ikiwa imefungwa. Lakini pia kuna watu ambao wanafungwa marzi, watu wanapewa maradhi ya uchawi. Watu wanapewa maradhi ya uchawi, watu wanafungwa vifungo ambavyo kiasi ambacho mtu anapewa maradhi ya uchawi kiasi ambacho anahangaika, kila dawa anatumia, anafanyaje, lakini maradhi haya hayawezi kuondoka. Kwa hiyo wanafungwa, watu hawa wanafungwa, wanakuwa na matatizo katika maradhi. Tunakuta maradhi, ameandamwa na maradhi, ni mtu mwenye kusumbuka, kuhangaika kwenda huku na kule, lakini maradhi yamekuwa ya kupanda na kushuka. Tutaona namna gani ya kuweza kufungua mtego huo. Lakini pia kuna watu ambao wanachukuliwa nyota zao. Kuna watu ambao wanachukuliwa nyota zao, nyota zinabebwa, wanakuwa ni watu ambao vipato vyao vinakuwa havikai, vipato vyao vinakuwa havitulii, pesa inakuwa ni yenye kuingia, inakuwa ni dahar shida, inakuwa ni dahar shida, na inakuwa ni dahar shida. Tuna watu wenye kupata shida ambao hawanahangaika tu, pesa haionekani. Sasa leo nimewaletea dawa hii ya italigula, namna gani unaweza ukaitumia katika kufungua kila jambo. Hii ni dawa isiyoshindwa. Hii ni dawa isiyoshindwa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu kaijalia dawa hii. Ni dawa ambayo unaweza kuitumia vizuri na ukawa kutumia, ndugu yangu, hata kama umefungwa vipi, hata kama umefungwa, umehangaika miaka 40, miaka 30, miaka 20 kupata tiba na haujapata matokeo yoyote, lakini dawa hii ya italigula inafungua. Nakwambia ndugu yangu, nakupa somo hili, nakupa somo hili kwa moyo mmoja, sikufichi chochote, nakupa wazi. Sikufichi chochote, nakupa wazi wazi. Hii ni dawa ambayo inaleta maajabu na dawa ambayo tunaitumia kila siku na tunawatibu watu wengi kwa dawa hii na watu wanafanikiwa katika majambo yao. Ikiwa umefungwa, mwili wako umefungwa, njia zako za riski zimefungwa kiasi ambacho unaona hata riski yako imekuwa ni ya shida, kupata pesa wewe imekuwa shida. Yaani riski yako imekuwa ni ya shida, ni ya tabu. Hata pesa yenyewe ukiipata huoni manufaa yake. Pesa unapata kwa shida, kwa tabu, umekuwa ombaomba, madeni yamekuandama kiasi ambacho yani umekuwa ni mtu mpaka wa kulia. Pesa kupata ni shida, riski imekuwa ya shida. Umekuwa ni mtu wa shida tu. Hata pesa ukiipata pamoja na pesa hiyo unaipata ni kidogo, lakini shida zinakuandama, pesa yote inakwisha. Sasa namna gani unaweza ukafungua, ukatoa uchawi huo, kifungo hicho katika mlango wako wa riski?
Chukua dawa hii ya Italigula, chukua dawa hii ya Italigula, chukua dawa hii ya Italigula, utatafuta na mchanga wa njia panda zisizopungua 7. Utachukua na dawa inaitwa mlama. Tafuta dawa Kisukuma inaitwa mlama. Changanya dawa zako hizi zote kwa pamoja, utatumia kuoga kwa muda wa siku 7. Tumia kuoga kwa muda wa siku 7. Basi njia hizo zilizofungwa za riziki zitafunguka na utaona mambo yako yanakwenda vizuri. Kwa wale ambao wamefungwa uzazi, wakina mama wanahangaika katika masala ya uzazi, umetumia kila aina dawa miaka nenda rudi, lakini hakuna mafanikio yoyote. Mlango wa uzazi umefungwa ama mimba ni zenye kugeuzwa. Mtu anaona kwamba dalili zote za ujauzito anazo, lakini anaona zote dalili, lakini akienda hospitali hakuna anachokiona. Kipimo kinaonyesha kwamba hana ujauzito, lakini dalili zote za ujauzito anazo. Mimba wachawi huwa wanageuza, wamepeleka nyuma. Nafikia mtu kipindi ambacho anakaribia kujifungua, basi ile mimba wanaichukua. Kwa wale wote ambao mimba zenye kuharibika, mimba zenye kuchukuliwa na wachawi, mimba ambazo hazionekani katika vipimo vya hospitali, lakini dalili zote za ujauzito unahisi, basi unaweza ukachukua dawa hii ya Italigula, tumia kunywa kwa maji moto glasi moja asubuhi, mchana na jioni, utakuwa umefungua hicho kifungo. Lakini kuna watu ambao biashara zao zimefungwa, biashara zimefungwa kiasi ambacho ni watu wenye kulia na wenye kupata hasara na kufilisika katika biashara walizofungua. Kwa hiyo namna gani utafanya? Namna gani utafanya, hebu nisikilize, lakini nakuomba subscribe katika chaneli yangu, ndugu yangu, uendelee kujifunza na kupata maarifa mazito. Ikiwa biashara yako hupati wateja, biashara yako imekuwa haieleweki, biashara yako wateja wamekuwa ni wakusuasua, hebu nakuelekeza cha kufanya. Hebu chukua dawa hii ya Italigula, chukua Italigula, chukua chumvi ya mawe, chukua nkanya, unaweza ukachukua dawa inaitwa haltiti, dawa hii ya Kiarabu inaitwa haltiti, lakini tafuta magome ya mkola, yakwalue vizuri, yatwange vizuri, dawa yake ukipata changanya na mchanganyiko wa dawa hizo nilizokutajia, utatumia kumwaga katika biashara yako. Utachanganya na maji maji kidogo, mwagia au nyunyuzia katika biashara yako, basi biashara yako itakuwa ni yenye kufunguka. Ndugu zangu, hakika Italigula inafungua kila kitu. Italigula inafungua kila kitu. Nyota yako imechukuliwa, nyota yako imechukuliwa, namna gani utarudisha kwa kutumia dawa hii? Basi utachukua dawa hii ya Italigula, utachukua na dawa moja Kisukuma inaitwa Baraka. Chukua Itinginya, Baraka, Italigula, utachukua na dawa nyingine ya Kisukuma inaitwa Itemelo. Changanya dawa hizi kwa pamoja, changanya dawa hizi kwa pamoja, tumia kuoga, tumia kuoga asubuhi, mchana na jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hata kama nyota yako imefungwa, nyota yako itafunguka na mambo yako yatafunguka na kila jambo lako litakwenda vizuri kwa uwezo wa Allah. Ndugu zangu, ikiwa una shida, una tatizo lolote, uko nje ya nchi ama uko ndani ya nchi, unahitaji tiba, unahitaji dawa, uwasiliana nami Dr. Sebuse kwa namba zangu zinazoonekana hapo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dawa zitakufikia na utapata tiba kokote ulipo. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.